Uko vizuri?
Mimi niko vizuri.
Bwana, naweza nikasema poleni wana Simba.
Bwana tunashukuru Mungu bwana, tunashukuru Mungu alhamdulillah, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema nishukuruni kwa kila jambo. Sawa, liwe baya liwe zuri. Kwa sisi tunamshukuru Mungu, tumecheza mchezo salama, wachezaji wetu wamepambana, viongozi wamepambana, mashabiki tumepambana. That's why unaona tumetoka Dar es Salaam, tumekwenda zetu wapi? Ugaibuni, kwenda kucheza nini? Kwenda kucheza finali yetu. Lakini mwisho wa siku tulichokipata ndicho hicho tulichokipata. Huwezi kulaumu wala huwezi kumlaumu Mungu. Lakini kikubwa ni kumshukuru Mungu.
Malalamiko yamekuwa mengi sana hasa mkipeleka kwa mwamuzi wa mechi ile. Aliwahi kuwa nyonga Young Africans, na kwa upande wenu pia naona mashabiki wengi sana wanalalamika. Nataka kufahamu kwa upande wako, una kitu chochote kuzungumza kuhusiana na mwamuzi?
Cha kuzungumza kipo, kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao nililikubali goli la Yanga kipindi kile. Sawa, nakumbuka na wewe ulinioji. Nilikubali goli la Yanga kwamba kweli Yanga wamefanya nini? Wamedhulumiwa. Na nikaomba jamani, hili swala linatakiwa tukemee, tusikae kishabiki. Kwa sababu what I know comes around goes around. Huenda ili swala, yani mimi kama nina maono fulani, huenda ili swala likarudi hata na kwetu. Lakini watu wengi walinitukana, walifanya nini? Umeelewa bwana? Wengine wakaniita kwamba wewe unatumika na Yanga, lakini kikubwa mimi ninachokifahamu marefa ndo hawa hawa wanafanya rotation ya kuchezesha nini mechi. Lakini jana umeona sawa, refari yule yule aliyewauma watani zetu wa jadi ndiye aliyekuja kutumaliza na sisi. Ina maana ni refari ambaye anatumika katika matukio mengi ya mechi za kikatili pindi Waarabu wanapohitaji nini? Wanapohitaji matokeo kwa lazima, yani kivyovyote vile. Ndio huwa wanapenda sana kufanya nini? Kumtumia. Hata Orlando Pirates na Zamalek amechezesha yeye yule finali yule yule refari. Kwa hiyo ni mwamuzi ambaye yani anatumika vibaya sana katika nini? Katika uongozi huu wa CAF. Lakini kikubwa Simba alikuwa na behave kuchukua hichi kikombe. Na Berkane kuna funzo atakuwa amefanya nini amelipata, hata CAF kuna funzo atakuwa amefanya nini wamelipata juu ya Simba Sports Club. Kweli ana behave kukaa nafasi ya 4 pale juu. Yaani Berkane jana alikuwa amekamatika kila sehemu. Kwa sababu picha linaanza dakika ya pili tu anampa kadi ya njano nani? Kagoma. Kwa sababu alishaona kabisa Kagoma ndo atakuwa muhimili wa kumzuia nani? Kamara. Kwa sababu muhimili wa Berkane alikuwa ni nani? Alikuwa Mohamed Kamara. Lakini Kagoma alikuwa amemkamata vizuri Kamara, na hatimaye refari akaona ngoja tuanze kumpunguza kasi nani? Kagoma, ambaye ndio muhimili wa Simba katika kumzuia Kamara asifanye shughuli zake zile ambazo zitakuwa azifanye. Akampa kadi ya njano. Baadaye akaja akampa red card. Simba tukacheza pungufu watu wangapi? Watu 9, lakini timu bado iko mchezoni, tukapambana, tukapata goli. Tulivyopata goli still bado refari akaja akafanya nini? Akalikataa, lakini mitandao yote ilikuwa ishaandika tayari Simba 2-0. Sawa?
Kwani lile jibu sana ilikuwa ni goli halali jibu?
Lile ni goli halali, wala si offside, goli halali kwa sababu ule mpira wakati faulo anataka kupigwa ilionekana kama nani? Kama Mukwala alikuwa kama offside. Sawa, alikuwa offside. Lakini baadaye yule alirudi huku. Kwa hiyo mpira wakati unainuka yule kasharudi kashakuwa katika the same line na mabeki wa nani? Masenta beki wa nani? Wa Berkane. Na mpira ulivyopigwa moja kwa moja ule mpira ulianza kumpalaza center back wa nani? Center back wa Berkane. Kwa hiyo offside pale ishafanya nini? Imeshavunjika. Si umeelewa? Ndio Mukwala anafunga lile goli. Kwa hiyo lile goli lilikuwa halina tatizo lolote, isipokuwa wale walikuwa washaamua kwamba walikuja na matokeo yao kwamba lile kombe lazima tukarudi nao kivyovyote vile. Na ukitumaini kwamba yule mmiliki wa ile timu, sawa, mmiliki wa ile timu ni makamu wa rais wa nani? Wa CAF. Kwa hiyo ina maana moja kwa moja unaona kabisa kwamba yani wametaka uongozi wa kuongoza chama cha mpira cha Afrika kwa ajili ya kuzinufaisha nini timu zao. Lakini kikubwa hakuna ambaye hajamlalamikia refari duniani kote, mpaka Miki Jeyala.
Bwana, tukizungumzia kauli ya Mwana FA bwana, amesema ya kwamba tusipotezeane muda. Nataka tuiangalie hapa kauli ya Mwana FA. Ameandika kwamba nimeandika kwa kufuta mara nyingi sana, ila napendekeza siku nyingine bingwa awe anateuliwa tu na kafu na tusipotezeane muda. Huyu ni Mwana FA.
Hii kauli ina maana kubwa, maana yake CAF wanamjua bingwa nani. Si umeelewa?
Unaungana naye?
Yaani tunaungana naye, tunakuja kucheza fainali, lakini CAF wanajua bingwa anatakiwa awe nani. Si umeelewa?
Kwa vigezo vipi JBC?
Yaani kuanzia nusu fainali wanataka kabisa kwamba fulani ndo awe aingie, fulani ndo awe hivi, fulani ndo awe hivi. Angalia nusu fainali Simba alivyocheza na nani? Na Stellenbosch.
Si umeelewa? Yaani unaona kabisa kwamba kuna mtu anatakiwa aingie na kuna mtu anatakiwa awe bingwa. Kwa hiyo CAF wanakuwa wanafahamu, na ndio maana kunakuwa na arrangement ya Morocco, kwa sababu yule refa Mauritania na Morocco nchi zimepakana hivi. Hivi kwa mfano kama Simba angepangwa refari anatoka Uganda, Kenya, Rwanda au Burundi, hivyo wale jamaa wangekubali kweli? Wale wa Morocco wangekubali? Lakini wao wamepangiwa refari ambaye ni nchi mbili ambazo zinafanya nini? Ziko karibu. Mwarabu mwenzao ndo ameletwa kuja kuchezesha nini? Kuja kuchezesha ile mechi. Si umeelewa? Yaani ukanda ule ule wa unafu. Coach refari anatoka ukanda wa unafu. Si umeelewa? Lakini refari kisheria alitakiwa atoke hapa kati. Magharibi. Magharibi manake ndio imetenganisha nini? Nani imetenganisha ukanda wa unafu, ukanda wa kaskazini na ukanda wa nini? Wa mashariki. Kwa hiyo refa alitakiwa atoke kati. Sio refari umtoe ukanda wa unafu. Si umeelewa? Kwa hiyo ina maana wao walikuja na matokeo yao na walijua kabisa bingwa anatakiwa awe nani, na ndio maana mwana FA kaamua andike hivyo. Yuko sahihi kutokana na maamuzi, kwa sababu kwanza picha linaanza after time inafika ile, si ndio? Marefari wanaingia vyumbani, viongozi wa Berkane wamefuata nini kwenye vyumba vya marefari? Yaani wametoka juu wameenda kwenye vyumba vya marefari. So wamekutwa kule, ugomvi ukawa mkubwa katika kuwatoa, wakawa hawataki kutoka, ugomvi ulikuwa mkubwa mno kama umeiona kwenye mtandao. Sasa ile inaashiria nini? Si umeelewa? Na hii tunawaasa viongozi wetu wanatakiwa wawe makini na vitu hivi. Kwanza tulitakiwa tumgomee yule refari. Sisi huko hatuwezi, kwa sababu mimi nitakapoongea tayari moja kwa moja nitakuwa tuna demoralize mashabiki wa Simba, wanaweza wasiende kwenye mechi, kwa sababu mashabiki wa Simba mpaka kuelekea kwenye finali wamekutana na kazi kubwa, kazi ya kubadilishwa uwanja wao wa nyumbani, wamepelekwa tena uwanja ambao sio ambao hatuutumii, pamoja ni kweli ni Tanzania, lakini kule bado ni visiwani. Uwanja hatujafanya, hatujauzoea, lakini ilibidi tuwa emphasize, sawa, na kuwahamasisha ili watu waende wakaisupport timu yao. Ndio maana tukasema kule Simba iko kwenye mikono nini? Mikono salama. Lakini kiuhalisia Simba ilikuwa ipo kwenye mikono salama, lakini kwa sababu tunatumia saikolojia kubwa katika kuwarudisha Simba mchezoni ili tukacheze fainali kwa usalama. Kwa hiyo viongozi nao sometimes wanatakiwa wawe makini juu ya hili. Refari kama yule unaona kabisa refari Mwarabu, tunacheza na Waarabu, na Waarabu wenyewe bora wangekuwa Waarabu wa kawaida, Waarabu ambao wanazijua fitna. Tungeanza kumkataa yule refari. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku kaja akachezesha. Haya, umakini tena umekuja kukosekana. Kwa nini wale viongozi wa Berkane wametokaje juu kwenda kuingia kwenye vyumba vya nini? Vya marefari? Ina maana watu waliokuwa wanalinda sawa mechi yetu, kulinda mavyumba yale walikuwa wapi?
Ingekuwa kwa Mkapa
Wanakuja kushtuka wale marefari wako ndani. Wale nani viongozi wako ndani. Wanafanya nini na marefari? Wanaenda kutolewa na goma kutoka, matusi yalikuwa makali, ugomvi mle ndani. Si umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa jinsi gani viongozi wetu wamepambana. Ukija mashabiki tumepambana vya kutosha, ndio maana tumetoka huku. Benchi la ufundi limepambana sana. Sawa eh? Ukija wachezaji wamepambana mno. Hakuna wa kumlaumu. Isipokuwa kuna vitu vidogo vidogo tu vya kujirekebisha. Na that's why me I told you, sawa, I told the people, sawa, about nini? Sawa eh? Mashindano ya CAF ni sawa sawa na mtu huko mapangoni kuna kiza kinene. Yaani kiza nilichokuwa namaanisha ndio vitu kama hivi. Kiza kiliwakuta Simba na Orlando, kiza kiliwakuta Yanga na Mamelodi Sundowns, kiza kimetukuta tena sisi jana. Hichi ndio kiza. Sasa tochi iko wapi ya kumulika hii? Tochi ya kwanza tumeshaipata mwalimu Fadlu Davids, tulimpata Robertinho, tulimpata Pablo, lakini tochi inatakiwa na viongozi nao wanatakiwa waakti kama tochi. Si umeelewa? Ili kuepuka hivi vitu, kazia hizi ndogo ndogo ambazo zinaweza kusababisha tusifanye nini? Tusije tukalichukua ile kombe. Kulichukua kombe la Afrika ujue sio masiala, unatakiwa ujipange.
Lakini kwa sasa ni kama taa imewaka kuelekea kulichukua ile kombe.
Time wako kwa sababu Simba kwanza, mimi ninachoshukuru na nawaambia mashabiki wa Simba wasivunjike moyo. Si umeelewa eh? Wasivunjike moyo. Kwa nini wasivunjike moyo? Sisi tunaenda na progress. Si umeelewa? Tunaenda nini na progress? Progress yetu ilikuwa robo finali kwenda nusu. Hata hivyo tume over progress. Si umeelewa? Tumepata mafanikio makubwa moja kwa moja tumeenda tena nini finali. Yaani kutoka nusu tukavuka tena mpaka nini? Mpaka finali. Kwa hiyo progress yetu bado inaendelea vizuri.
Yaani tunaendana na kauli ya bosi aliyosema, I'm going to brand Simba within 5 years so as to compete with big five club. Huyu Mo ndo alitweet na akaongea hivyo. Ninaipiga chapa Simba, ninaiandaa Simba, ninaimarisha Simba ili iweze kushindana na vilabu vitano bora. Tayari tushaingia kwenye tano bora. Si umeelewa? Ndani ya miaka 5 tayari, huu mwaka wa 7, ina maana miaka 5 tayari. Si umeelewa? Sasa hivi sasa tuko kwenye ile mitano, na akasema ndani ya miaka 5 tushai brand Simba. Sasa hivi na uwezo. Sasa hivi sasa ndani ya miaka 5 hii nalitafuta ili kombe, na kweli mafanikio yashaanza kufanya kuonekana, tumefika finali na tumezulumiwa. Hivi kwa mfano lile goli lingekubaliwa au tungemaliza na Kagoma mle ndani. Sasa hizi nani wale nani Berkane wangekuwa katika hali gani? Si umeelewa? Lakini still tunapoa red card. Tumebakia 9, lakini timu bado iko mchezoni, tunapata goli. Refa nalo anaenda analikataa goli. Kwa hiyo wachezaji ni binadamu. Mpira unachezwa na commitment, space na time. Si umeelewa? Swala la commitment, wachezaji wa Simba walivunjika moyo. Umepoa red, mwenzenu amepoa red card. Mmekaa bado mmeendelea kurudi mchezoni. Mnapata goli linakataliwa tena. Si umeelewa? Hivi hata kama ndo wewe hiyo morali utaipata wapi ya kutoa good commitment katika kuipambania timu? Kwa morali kwa imefanya nini? Imeshuka.
Ahmed Ally mara baada ya mchezo alizungumza na kusema kwamba kama kila kitu kingekuwa sawa tungebeba kombe letu. Kauli hii wewe vipi kwako?
Kauli ni hiyo hiyo, hakuna mwana Simba, sio Ahmed Ally tu. Umeelewa? Sio Ahmed Ally mkuu wangu wa idara ya usemaji. Si umeelewa na habari?
Naona kubaliana na yeye.
Mimi mashabiki wote mpaka kuna baadhi ya watu wa Yanga wanakubaliana na hilo. Yaani kama refari angekuwa fair, jana Berkane alikuwa anakufa chuma tatu. Goli tatu zilikuwepo safi. Mfano goli alokosa Kapombe lile. Lile lilikuwa ni goli na. Kwa hiyo Simba imecheza katika kiwango kikubwa cha kushukuru Simba na kuwaasa viongozi wetu wasije wakafanya biashara ya mchezaji yoyote. Tubaki na timu yetu, kwenye mapungufu paboreshwe. Umeelewa bwana? Paboreshwe ili tuweze kuendana na kasi ya nini? Ya mashindano ya nini? Ya CAF. Kwa mfano kama pale mbele sehemu ya striking force. Sawa? Upande wa kulia na kushoto mimi sina wasiwasi. Si umeelewa? Anatakiwa apatikane nani? Apatikane namba 9 mwingine katili. Design kama kina Mabulu Mabulua. Yaani awe katili, amsaidie Mukwala. Si umeelewa? Lakini kwa Ateba naona kama mwili umeongezeka sana. Tatizo sijajua ni nini. Ateba alivyokuja na alivyo tofauti. Kwa pale tupate striker mwingine kwa sababu tayari tushajenga timu. Timu tumeshajenga, tulikuwa tunajenga timu, timu tushaijenga. Kilichobakia sasa hivi ni kuboresha, ni maboresho. Sasa haya maboresho haya ndio viongozi wanatakiwa tupate wachezaji wachache. Sio tena tuanze tena wachezaji 6 7, wawili watatu. Apatikane mtu juu, apatikane na midfield mwingine mmoja au namba 10. Yaani kiungo mshambuliaji mmoja na pale juu. Masenta back wako vizuri, wahakikishwe tu kama wana injury basi wafanyiwe matibabu vizuri. Wale masenta back wote wako vizuri, hawana shida. Si umeelewa? Lakini tatizo liko wapi? Liko striking force, kwenye striker pale. Striking force haina shida, striker mwenyewe mpachika mabao. Tunatakiwa tupate namba 9 katili ambaye hana huruma. Yaani nafasi tatu anatumia mbili. Si umeelewa? Yaani tukiboresha goalkeeping hatuna tatizo. Si umeelewa? Ayubu Lakledi yupo, Kamara nadhani ataendelea kuwepo, Ali Salim yupo, Abeli yupo. Kwa mimi sina wasiwasi juu ya hiyo.
Kabisa, nataka tumalize na hili hapa. Kabla ya mchezo huu wa finali ulizungumza kuhusiana na Joshua Mutale kwamba ungependa aanze katika first 11 na kikosi dhidi ya RS Berkane. Bila shaka umemshuhudia ameingia first kipindi cha kwanza na akafunga goli. Performance yake vipi GBC?
Mimi kwanza kikubwa napenda kutanguliza shukrani zangu za dhati kwa viongozi. Viongozi wamekuwa welevu na wasikivu sasa hivi. Niliongea sana. Budu alikuwa katu dirisha dogo. Si umeelewa? Lakini nilimpambania sana. Mpaka watu wakawa wanasema huyu anakupa nini? Au ndo unamtetea kama ulivyomtetea Robertinho? Mpaka kijiweni hapa Karume akawa ananiambia wewe usifikiri yule atakuwa kama Robertinho, sijui atakuita sijui nini atafanya nini. Lakini mimi namjua Budo, namjua Joshua Mutale, mimi naujua mpira. Hivi vipindi wanapitia wachezaji wengi. Nilitoa mifano mingi tu kwamba Budo kipindi anachopitia ameshapitia Edwin Azadi.
Ameshapitia Alexis Sanchez, amepitia Diego Sancho. Kwa hiyo hichi ni kipindi cha mpito. Sio kwamba viongozi wa Simba wajinga na kamati ya usajili na scout wetu kwamba ameenda kumsajili mchezaji mbovu, hapana. Budo amesajiliwa akiwa katika namba nzuri na sifa zote za kumsajili alikuwa nazo. Budo amekuja kupotelea Simba. Kwa Simba tunatakiwa tudili jinsi gani ya kumrudisha mchezoni Budo. Kingine natanguliza viongozi wakanisikia na kweli Budo amebakia akapunguzwa Ayubu Lagled ndo akaingia Mpanzu. Kwa sababu nafasi ilikuwa inagomba, Mpanzu anaingia badala ya nani dirisha dogo. Akapunguzwa Ayubu Lagled kwa sababu ana injury ya muda mrefu, basi Budo akabaki. Alivyobakia Budo nikaendelea kupiga kelele, mwalimu hebu mpe mechi, muamini hata dakika kadhaa kadhaa huyu atarudi. Kweli mwalimu akawa anamtumia kwenye ligi, kaanza kumtumia kwenye ligi mpaka hatimaye mechi nne za mwisho zile Budo akatupa kitu, hatimaye leo anakuja kutupa nini? Na alipoenda Morocco nikawaambia Budo tutaanza kumuimba Simba Morocco. Si umeelewa? Na kweli dakika alizoingia ni chache lakini aliwapa shida. Mwalimu nikaomba mwalimu hebu muanzishe Budo. Mwalimu kweli akamwanzisha Budo yule pale. Sasa Budo amewaka akiendelea na moto ule ule. Msimu unaokuja sasa tayari ana confidence. Msimu unaokuja unaelia Mpanzu na Budo, shughuli yake pevu.
Tarehe 15 vipi Budo amewaka hii bwana?
Tarehe 15 ndo maana nikawaambia bora wangecheza mechi kipindi kile. Hivyo wanavyozidi kuchelewa, Simba inazidi kuwa ya moto. Niliwaambia wana Yanga.
Hapa Budo hapa Mpanzu.
Hapa Budo hapa Mpanzu, kazi watakuwa nayo.
GB 8 bwana nikushukuru.
Asante sana.